Mimi nasema vikoba hivi, vikoba wakina mama njoni, wakina mama watano njoni hapa mbele. Tena wala CCM yenyewe njoni, mliovaa vitambaa vya CCM njoni hapa. Kimoja. Huyu anatoa shilingi 10,000 kila mwezi, wanachanga kwenye kikoba chao. Kwa mwaka atakuwa ametoa 120,000. Ikifika mwaka, na huyu kila mwezi anatoa 10,000, na huyu na huyu na huyu na huyu na vile vikundi. Si mnachezaga vikundi? Najua mama yangu anacheza na mke wangu anacheza na mnampiga marufuku. Huyu anakusanya hela yake kila mwezi shilingi 10,000 10,000 ama 100,000 moja. Kwa mwaka huyu amekusanya 1,200,000. Anaenda kukopa hela aliyokusanya mwenyewe. Nisikize kwa makini. No, sijui kama tunaelewana jamani. Yaani hichi ni kikundi. Huyu anatoa 10,000 kila mwezi, 10,000, 10,000, 10,000, 10,000, 10,000, 10,000, 10,000, 10,000. Baada ya mwisho wa mwaka huyu anakopa 1,200,000, pesa aliyochanga mwenyewe ambayo alikuwa hapewi interest. Yaani ni kama unaweka kwenye kibubu. Kibubu. Alafu mwisho wa mwaka unavunja, unajikopesha, alafu unaanza kujipiga interest. Sasa huyu akichukua 1,200,000, kikoba hichi kinamwambia riba, riba. Kikoba hichi sasa, huyu ni mtulalila, anamwambia huyu, tunakukopesha 1,200,000, lakini utatupa riba 5% kwa mwezi. Huyu pesa anakopeshwa ni yake. Mama zangu, sijui kama mnaelewa penzi. Alafu huyu kwa mwaka analipa riba ya 60% ambayo sasa ni 700,200,000. Kwa mwaka ukiisha, huyu anakuwa analipa riba ya 1,720,000. Jumlisha pesa aliyochukua ya kwake, anatakiwa kurudisha 1,720,000. Analipa riba ya pesa yake. Anakuja mbunge wa CCM.
Ndugu zangu akina mama, CCM oye! Sisi nani kama Mama Samia? Mama Samia oye!
Mnasoma risala.
Mheshimiwa mbunge wa viti maalum, leo hii tunamshukuru sana Mola kwa kufika kwetu hapa.
Baba, yada yada nyingi, yada yada nyingi sana. Mbunge anasema, nimetumwa na Mama Samia awape milioni 10. Milioni 10 hawa wako 50. Yaani maana yake kila mama amepewa 200,000. Alafu hawa huyu akikopa, ili huyu akope, huyu lazima arudishe. Huyu anapomaliza kukopa kurudisha, huyu huko amekufa. Sinajua mambo. Sasa haya mambo mnayapingana, sio rahisi jambo kama hili mbunge wa kawaida ambaye afikiria alione. Mimi nikatafakari nikasema hivi vikoba na vyenyewe na vikundi ni umaskini, mnadanganya watu, mnawasaiko, mnawazungushia watu na mnarasimisha umaskini. Piga marufuku. Benki itengeneze sera nzuri ya kukopesha watu pesa za biashara, sio kwa kuangalia dhamana, isipokuwa kwa kuangalia mawazo ya biashara. Shukrani mama. Canada hawakopeshi dhamana. Una wazo la kibiashara, benki ikalielewa, inakupa mkopo kwa 2% kwa mwaka. Hapa benki inakupa mkopo kwa 20% kwa mwaka. Utatajirikaje wewe? Labda uuze unga. Sasa mmezidi kuwa maskini, na kwa bahati mbaya sana mmeitwa
Waswahili wa Tanga. Wale Waswahili wa Tanga ukiwa kwa ubaba ukaa nao futari Ramadhani, kura zote kwako.
Ndio wanawaita hivyo,
Waambie watoto wakuelewe.
ndio wanawatukana hivyo. Mpaka mimi nilikuwa namuuliza Yosefa, nikiongea swala la umaskini hapa watanielewa? Kwa sababu mmeuzoea umaskini, eti mpaka mnaona mmeumbiwa. Yaani umaskini eti riziki hupangwa na Mungu. Yaani Mungu awapangie riziki Waarabu jangwani. Riziki hupangwa na akili. Mungu hupanga maisha yako ulipozaliwa.
Riziki hupangwa na akili.
Usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu MP Online TV.